Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea.
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imam mursalina sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu mtazamaji wa channel ya Rais TV Nurul Islam, TV yetu imekuja tena katika mara ya kwanza kufanya kipindi cha maswali na majibu katika mtaa wa Asiatic Masjid Town. Masjid Town ambayo ilijengwa na Rais Gaddafi. Wamechangana na wameungana katika Umoja wa Afrika ya Mashariki ya Kati, na ni mara yetu ya kwanza sisi kupitia katika kipindi katika huyu mtaa, na hivi kipindi kinapita na swali limoja tu: ni nani ambaye analazimika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndio swali ambalo tunalo leo. Allah amesema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ni aya ambayo Mwenyezi Mungu kaongea hasa kwa wale ambao wanahusika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tunaenda katika mtaa, tunaenda mtaani, tunasambaza kidogo, tunasambaa tena kidogo kujua ni wanani ambao wanaruhusiwa kufunga saumu ya Ramadhani. Naam. Vipi hali Sheikh? Au jambo? Kuna kamera ya Rais TV Nurul Islam inataka waeleweshe umma kidogo kwa mawaidha ambayo umetoka kusikia. Tuna swali limoja tu. Ni nani ambaye analazimika kufunga saumu ya mwezi wa Ramadhani?
Lazimika kufunga somo Ramadhani. Hizi ni mtu ambaye yuko na afya njema, awe na afya njema, au Muislamu.
Kwanza nani? Aha, kitu cha pili.
Cha pili awe na afya njema, na cha tatu afuatishe kanuni za swala, yaani kama vile ibada, kutoa sadaka na kufuturisha watu, ya mambo kama hayo.
Aha. Aha. Ndio. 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 Na vipi unasemaje kwa mtoto mwenye bado hajabaligh? Sheria inamusemeaje yule?
Kwa mtoto ambaye bado hajabaligh inabidi mzoezi na mapate mazoea, yani polepole polepole kadri na uwezo wake, haijamkataza
Mzoeza. Lakini haijamkataza. Kwa Kifaransa unaweza kutufasiria na vizuri?
hapana kabisa.
Kiswahili sawa. Kiarabu
Kiarabu Kiswahili, yani niko phone naweza sema naweza nikaji explique Kiswahili ya.
unaweza kujitaja. Ndio.
Na
Amesema kwenye Kifaransa ni kidogo. Kwenye Kifaransa wapi?
hapana.
Faida kidogo ambayo umeitoa kwenye mawaidha ya leo sasa.
Faida kweli mimi sikuweza kudiriki ibada ya hapo, nimediriki hapo nyuma hapo kunako msikiti wa Ibazi.
Au kuweza kudiriki ibada ya sala kidogo. Wamesemaje huko ndani?
Wamezungumzia kuhusu swala la Ramadhani, maana ni siku chache za kuhesabilika.
Ndio.
Inabidi sisi kama Waislamu tuishi katika huo mwezi tukiwa yani kama Waislamu sitoshini, inamaanisha kuwa tunafuata ile misingi na sheria ambayo inatufanya sisi tukiwa katika ule mwezi wa Ramadhani.
Ndio. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea kipindi chetu cha maswali na majibu katika lugha ya Kifaransa na Kiswahili, lugha mbili ambayo tuliruhusiwa kwa kuifunga na kwa kuisoma tu, kwa kuifanya katika nani. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Nakuomba ugeuke kule ukitizame kamera. Vipi hali yako Sheikh?
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, jambo alhamdulillah.
Salama.
Salamu alhamdulillah.
Naam, sisi tulikuwa na swali letu limoja tu kuhusiana na khutba ya leo. Sheikh ametuzungumzia mambo mazuri ambayo inatusafisha nafsi na kujiandaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Na mimi nilitaka niongezee tu swali limoja pale, ni wanani wanalazimika kufunga mwezi wa Ramadhani?
Wanalazimika kufunga mwezi wa Ramadhani bila shaka ni Waislamu.
Ehe.
Ndio wanalazimika kufunga Ramadhani. Kima mtu asikuwa Muislamu alazimika kufunga Ramadhani.
Ndiyo, kitu mtu wa kwanza, mtu wa pili.
Mtu wa kwanza ni mu'min.
Ehe.
Tupo na Muislamu na mu'min.
Ndiyo.
Sababu unapokuwa Muislamu lazima usiridhike kwa Muislamu.
Ndiyo.
Lazima uridhike na daraja ipande katika sifa ya mu'min inshallah.
Mtu wa pili. Mtu wa pili ambaye analazimika kufunga saumu, yani saumu ni faradha kwake yeye, na sheria akiiacha sheria inamhukumu.
Faradhi ni kwamba mtu wa pili kwamba mtu ambaye alikuwa baligh, ambaye ana matatizo akifunga alhamdulillah, kama kufunga kwake ni dhambi.
Ndiyo. Mtu wa tatu ambayo sheria inamshutumu kama anaacha siamu.
Ni mtu ambaye yuko baligh, ana akili kwa sawa sawa, afu akufunga, Mungu atamwadhibu kwa sababu amefanya kusudi katika kutokufunga.
Na mtu wa aina nyingine ambayo Mwenyezi Mungu alimlazimisha kuswaumu kabisa.
Kuswaumu Bila shaka ni kwamba tu ni Muislamu ambaye alikuwa hana maradhi, yuko sawa sawa, yuko huru, sio mfungwa wala yuko safarini, ni lazima afunge saumu inshallah, afunge saumu.
Aha. Aha. Naam. Na vipi kuhusu sasa upande wa wanawake? Ni wanawake wa aina gani ambao wanaruhusiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Bimaana mwanamke anapaswa kufunga Ramadhani yule ambaye yuko sawa sawa, sio kwa katika hali ya kike. Kama atakuwa katika hali ya kike haruhusiwi kufunga Ramadhani, anakuwa lazima ale, kama kisema Qur'ani, kama faman kana minkum maridan au ala safari, akiwa mgonjwa au safari lazima ale.
Ndio. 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 Ndio.
Na yule mwanamama kama yuko katika hali ya kike ni kwamba anakuwa yuko huru katika kula na kunywa, yuko huru.
Ndio. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Naam, jina lako na
Jina langu naitwa ni Hilali Ali au kwa jina maarufu naitwa Sheikh Ali Bayoyo.
Naam, tunashukuru sana Shekhe, bado hatujamaliza na kipindi chetu. Wewe ni mtangazaji, ni mtu wa kwanza ambaye tulikuwa tumekuficha kitu ambacho tulikuwa tulikiandaa leo, na nadhani hii itakuwa ni dako nzuri halali ambayo utakuwa ukiipata, na wewe ni mshindaji katika channel ya Rais TV Nurul Islam. Bahasha hii kwa sababu yako, maswali ambayo tuliandaa na wewe ndio umeijibu ya kwanza. Tunakuomba ufungule mle ndani kwa kutokuniamini.
Ya Bismillah. Alhamdulillah, kuna zawadi ambayo mimi nasema kama ni $5,000 kama pesa. Ama kitaifa ni franka 5,000, lakini kwa mimi nazichukua labda ni $5,000.
Barakallahu fik, jazakallahu khair.
Allah kulipa kila la khair inshallah.
Allahumma amina. Sasa swali limoja tu umepiga fraga ile dola 5,000 ile. Sasa unajisikiaje na unasemaje? Mbona ulitizama humo ndani na unacheka?
Na nasikia faraja sana kwa sababu wema hata ni mdogo, Mungu anauchukua kwa shangwe na kwa shangwe Mungu.
Ndio.
Kidogo kidogo cha mapenzi huwa ni kikubwa sana katika wandugu wapenda nao.
Naam, tunashukuru sana. Vipi kuhusiana na kamera ya Rais TV Nurul Islam ambayo ilikustua tu kwa ghafla?
Kwa kweli nashukuru sana Mwenyezi Mungu, kamera hiyo Mungu aihifadhi, aipe umri na wenye kutangaza awape umri katika kuendeleza kipindi kama hichi cha mapenzi na huruma na kusaidizana inshallah katika njia moja ama nyingine.
Naam, tunashukuru sana. Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Nenda nyuma ya kamera, mtenda kuongea mambo mawili matatu. Na wataka wa dada Sheikh, naomba nipeleke kidogo kwa madada.